Mshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi, lakini bahati mbaya tumepoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Nikiri kwamba idadi kubwa ya magoli inatuingiza kwenye wakati mgumu kama timu, lakini kwa upande wangu nadhani ni changamoto ya kuweza kwenda kufanya masahihisho ya namna gani leo nimeweza kucheza na kufungwa idadi kubwa ya magoli. Tulianza vizuri kuona wenzetu uwezo wao mkubwa ulikuwa kwenye eneo la kiungo. Tulijaribu kujitahidi kwenye eneo la kiungo kuwa salama, tulikwenda hivyo nadhani mpaka dakika 38. Bahati mbaya wakapata goli la kwanza. Tukatoka half time, tumezungumza, tulivyorudi kipindi cha pili tumejaribu kutaka kupush kuona kwamba tunasawazisha lile goli na kucheza kwenye hali ya tahadhari. Bahati mbaya tulifanya kosa, mwenzetu akapata red card, na red card ile ilikuwa ni moja sababu ya kuanza kupotea. Kadiri muda ulivyokwenda, ile hali ya kuvumilia, kuhimili game, watu walipoteza confidence, wenzetu wakaweza kupata goli lingine na tukafanya kosa lingine tena tukapata kadi nyingine nyekundu, kitu ambacho kilitumiza. Lakini pamoja na hilo, utokaji wa goalkeeper wetu wa kwanza pia nao ilikuwa ni sababu. Aliyeingia nadhani aliingia akuta mechi iko intensity iko juu sana, alishindwa kuhimili kiasi kwamba tukajikuta tumekuwa kiakili tumeshindwa kuhimili na kubeba mzigo wa kufungua goli 5. Lakini pamoja na kupoteza mechi goli kwa goli nyingi, mechi kwa goli nyingi, lakini bado hatutakata tamaa kwa sababu timu ipo, tutakwenda kufanya masahisho na imani katika eneo tulilokuwepo, mechi zinazokuja tukicheza kwa ubora mzuri na kutafuta ushindi, tutazidi kujiimarisha kwenye msimamo wa ligi. Shikalo aligongwa kwenye goti na hali yake si nzuri. Nadhani tutampeleka hospitali kwa ajili ya kumwangalia kwenye vipimo na kuona tatizo limekuwa kubwa kiasi gani, lakini hali yake si nzuri. Sisi game plan yetu ilikuwa tunakwenda kushambulia mara tunapopata mpira, na tukipoteza mpira lazima turudi kujaza kuwa na idadi nzuri kwenye eneo la kiungo, kama ambavyo kila mmoja wetu anavyojua, nguvu kubwa ya Simba iko kwenye eneo la kiungo. Tulikwenda hiyo vizuri mpaka tunakuja kufanya kosa ile dakika 38. Lakini Kapombe kaenda, nani kaenda, wao game yao lazima wale watu waende. Kilikuwa kikubwa sisi tunazuia vipi eneo la katikati na tunakwenda vipi kwenda kushambulia. Kwa hiyo kama ambavyo unazungumza, kama tusingekuwa tuko vizuri kutokana na game plan yetu, pia Ilamfia asingewasumbua kwa sababu asingepata mipira. Tu shida imekuja alivyotoka pale goalkeeper wetu, lakini na red card tulioipata ya kwanza ilituumiza na ya pili ikatumaliza kabisa. Onesmo mchezaji wa Mtibwa, Deo mchezaji wa Mtibwa. Nini nafanya kutokana na mpango kazi ambao tunaona kwa mechi husika itatusaidia. Tumetoka kucheza mechi Singida, lakini tulitoka kucheza mechi Mtibwa ndani ya muda mfupi tukaenda kucheza Singida. Tuliona baadhi ya maeneo pia watu wapumzike ili tuwe na nguvu nzuri ya kucheza game ya leo. Tatizo hakuna isipokuwa ni plani ambayo nilikuwa nimeiweka. Ya kawaida game inapochezwa na matokeo yanavyotokea, ikishinda anasifiwa mwalimu, kifungwa mzigo anabeba. Mimi niseme tulichokifanya ndicho ambacho nilikitaka, bahati mbaya kimekataa, na nina imani tutakwenda kufanya masahisho, tutakwenda vizuri zaidi. Wachezaji wangu ni wale wale, tuna points tulizonazo na wachezaji wale wale, game imekataa, tutajipanga tena. Kama uliona vizuri, nilimuingiza Juma na Kotei, mental wale ni defenders, kama uliangalia vizuri. Baada ya hapo nikatoa wale watu niliona wako exhausted, nikaingiza wengine. Lakini sabu ya kwanza nilifanya kama unavyozungumza. Kotei ni holding midfielder, Juma Nyange ni holding midfielder, wana quality ya kuzuia. Kwa hiyo nililifanya hilo. Hata hizo ulivyoziangalia, Mbuzi humtumia kama fullback wa kushoto kama una kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo tulimuingiza kuja kusaidia kwenye eneo la katikati na pembeni, kwa sababu tayari tumepungua watu wawili. Lakini kama una kumbukumbu nzuri, Omar Sultani msimu uliopita tumemaliza akicheza kama fullback wa kushoto. Kwa hiyo nilifanya kutokana na mahitaji ya game ilivyokuwa. Bahati mbaya siku haikuwa yetu.
Asante sana mwalimu.
Asante.